Majeshi, majeshi,
Majeshi ya Bwana.
majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Yako wapi majeshi?
Yako hapa majeshi.
Yakipiga majeshi.
Yanaua kabisa.
Amen.
Amen.
Leo ni siku yetu ya baraka sana.
Amen.
Asanteni wana wa Asafu. Yaani ingelikuwa ni zamani kama kakaseti kamewekwa.
Amen.
Bandika bandua.
Hallelujah.
Hadi raha.
Amen.
Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema na kibali cha kuweko machoni pake kwenye mazingira na majira kama haya. Kuweko machoni pa Bwana kwa sura ya kusanyiko ni ushindi wa ajabu. Amen.
Amen.
Kutoka kwenye Injili ya Agano la Kale kwa mtumishi wa Mungu Nabii Isaya alisema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, nitakusaidia, tena nimekushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Haleluya.
Amen.
Hatuna haja ya kuogopa maana Bwana yu pamoja nasi. Amen. Sema hey, kwenye nyumba ya Bwana, kuhani wa zamu, baba wa nyumba hii yupo, na Bwana amemweka tayari kwa ajili ya roho yangu, kwa ajili ya roho yako. Liko neno la ufunuo, liko neno la unabii, liko neno la kubadilisha, neno la kukupigisha hatua. Haleluya. Amen. Sasa baba yetu anapokwenda kusimama, anapokwenda kuja madhabahuni, tutamshangilia Bwana Yesu. Bwana Yesu anaketi kwenye sifa za shangilio.
Amen.
Haleluya.
Majeshi, majeshi yako wapi?
Majeshi ya Bwana.
Majeshi yakipiga majeshi. Ninaomba ukae. Kwanza kabisa ninakusalimu kwa jina la Yesu. Ni siku nyingine, siku ya furaha sana kuwa pamoja mahali hapa, na ninataka tujifunze neno la Mungu alafu tuombe. Amen. Unajua kanisa halisi haliwi kanisa wakati wa furaha. Kanisa halisi huwa kanisa wakati wa usiku, wakati wa dhoruba, wakati ambako unamhitaji Mungu kwenye maisha yako. Kuna nyakati ambazo kwenye maisha unaweza ukaishi tu ukaona maisha yanaendelea kama kawaida na hausikii sana haja na kiu ya kuwa na Mungu kwenye maisha. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu kinaenda vizuri. Hii inasababishwa na nini? Inasababishwa na asili ya mwanadamu ambako huwezi kulilia msaada wakati huhitaji msaada. Na hii inaanzia pale mtu anapokuwa amezaliwa. Kitu kinacho wamama wale ambao wamekuwa na watoto wadogo wanaelewa sana ya kwamba namna ya mtoto mchanga kuomba msaada ni kwa kulia. Kwa hiyo mama akiwepo karibu, mtoto anajisikia yuko salama. Mama akitoka, mtoto anakaa, anawaza ametoka tu atarudi. Akiona anachelewa, anamuita, msaada, mama, umeniacha peke yangu. Kwa nini? Anajisikia yuko kwenye hatari. Na inakuwa zaidi endapo umetoka alafu ukazima taa. Yaani mama umewaza ya kwamba kesha lala, ngoja nitoke polepole, alafu ukazima taa. Kakiona tu giza kana kutahadharisha ya kwamba bwana, sijalala, ninaona kuna hatari, mbona giza, nipe msaada. Kwa hiyo mwanadamu ametengenezwa hivyo, akiwa kwenye furaha hawezi kulia, hawezi kuomba msaada, hawezi kutafuta.
Kitu ambacho hakihitajiki. Kwa hiyo hata kutokea kwenye utoto kabisa imewekwa ndani ya mtu ya kwamba mazingira yakiwa hayafai, huyu mtu anao uwezo wa kuomba msaada. Sasa sisi watu ambao tunamwamini Mungu tunajua ya kwamba tunapokuwa kwenye magumu, msaada wetu ni Mungu peke yake. Msaada wetu ni Mungu peke yake, na kuna namna ambavyo tunaupata ule msaada. Kwa hiyo leo somo letu linaitwa kuufuta waraka wa uovu. Kuufuta waraka wa uovu. Alafu soma pamoja na mimi kwenye kitabu cha Danieli. Nenda pamoja na mimi kwenye kitabu cha Danieli ile sura ya 6. Kuufuta waraka wa uovu. Kitabu cha Danieli ile sura ya 6. Naanzia mstari wa kwanza. Ukichukua Biblia yako ukasome itakuwa vizuri. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Kwa tunaona hapa ni utawala wa Babeli enzi za Dario. Dario ametengeneza structure ya kama structure za kawaida tu za wafalme, structure ya kwetu ya sasa hivi ya kwamba kuna mkuu, alafu kuna wakuu watatu, alafu kuna maliwali ambao kwa sasa labda tungesema wakuu wa mikoa, alafu chini kuna wakuu wa wilaya, kuna watu wengine wanaendelea kule madiwani na nani mpaka wenye viti wa mitaa. Sasa structure hiyo imetengenezwa ili sio kila kitu kiwe kinamfikia mfalme, sio kila kitu kiwe kinamfikia rais. Mambo mengine yatatuliwe kwenye level ya chini ya chini ya chini mpaka inapofika level ya juu. Unasema ya kwamba swala langu limefika kwa makamu wa kwanza wa rais, ujue hilo jambo ni gumu. Lakini wakuu wa mikoa wanatoa hesabu yao na taarifa zao kwa hawa makamu watatu wa rais. Kwa hiyo anasema wanafanya hivyo ili nini? Ili mfalme asipate hasara. Lakini mfalme akaangalia akaona kati ya hao watatu kuna mtu mmoja ana roho bora sana, anawazidi wengine, nyota yake inang'ara zaidi, maarifa alionayo ni makubwa zaidi. Akaona ni bora sasa iwe kuna rais, alafu makamu wa kwanza wa rais, alafu na wale wasaidizi wengine chini yake, ili hao watatu wanaobaki hapa chini wawe wanaleta taarifa sasa kwa nani? Kwa Danieli. Haleluya. Anasema mstari wa 4, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Kwa hiyo kabla mfalme hajamteua Danieli, kabla Danieli hajapanda juu, mawaziri wakajua. Walijuaje? Pengine ni vigagu, wameenda kwa waganga wao, wakaambiwa safari hii bwana Danieli atakuwa bosi wenu. Kwa nini? Kwa sababu waganga wana namna ambavyo wakimwangalia mtu, wakiangalia nyota yake, wanajua kesho atakuwa nani. Kwa hiyo hao mawaziri wanawaza kitu gani kinaendelea? Danieli cha kwanza ni mtumwa, amepelekwa kule, sio mwenyeji, sio mzaliwa wa ile nchi, yeye ni mtumwa tu.
Lakini mimi ninataka nikwambie jambo ya kwamba Mungu aangalii mtumwa au mwenyeji, aangalii una experience au hauna. Mungu akimchagua mtu kwenda juu, atamfanya huyo mtu aende juu na atamwezesha kuwa hapo juu kufanya hayo majukumu yake. Haleluya. Kwa hiyo hao mawaziri wanawaza sisi tulianza kabla yake. Hakuna cha kwamba ulianza kabla yake. Mungu akimchagua mtu ameshamchagua, na uchaguzi huu haufanyiki siku ile ambako rais ameazimu kumteua. Uchaguzi unafanyika tangu mtu anapotungishwa mimba tumboni kwa mama yake. Anamwambia Yeremia, nalikujua kabla sijakuumba katika tumbo la mama, nalikujua nami nikakuita kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo unagundua ya kwamba mtu ambaye Mungu ameazimia kumuinua hamuinui kwa siku moja. Mungu akitaka kumuinua mtu anaanza polepole. Tangu alipozaliwa anatengenezwa na mazingira, anatengenezwa. Kuna wengine wanaenda kwenye shule za aina fulani kwa ajili ya kujifunza. Kuna watu wengine mazingira yale waliyoyapitia waliyapitia ili watakapofika juu wayajue mazingira ya watu wa kawaida. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mimi nikwambie, mataifa mengi yanahangaika kwa sababu gani? Kwa sababu yanaongozwa na watu ambao hawajui maisha ya kawaida. Hebu waza, waza tu, waza pamoja na mimi, sawa eh? Ghafla tunapata rais ambaye ni mtoto wa aliyekuwa rais aliyepita. Anajua shida huyu? Hawezi akajua shida za watu. Hawezi akajua shida za watu. Mtu mmoja alikuwa anaongea anasema kuna rais wa nchi fulani ya Afrika Mashariki ambaye amemwandaa kijana wake awe rais baadaye. Lakini ukimsikiliza yule kijana anavyoongea, anawaambia wapinzani, kama sio baba yangu ningekuwa kwa mkono wangu mwenyewe. Yaani ya kwamba jamaa anawachukia wale wanaompinga baba yake kiasi kwamba anatamani awaue, lakini baba yake anawaambia waache, hawa na wenyewe ni raia wa nchi yetu. Je, baba yake akiondoka alafu huyu jamaa ndio akawa rais, unawaza ile nchi itakuwaje? Itakuwa nchi ya ovyo hujawahi kuona. Atawateka, atamaliza wananchi wote. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wanafika kwenye level fulani hawajui maisha ya watu wa kawaida. Lakini mtu ambaye ameandaliwa na Mungu kwa ajili ya ukombozi wa watu, huwa Mungu anamwandaa kuanzia chini, jinsi alivyozaliwa, jinsi shule aliyosoma, jinsi alivyoenda sekondari, maisha aliyoishi, maisha ya kumtegemea Mungu. Kwa sababu kuna watu ni kweli kabisa wanao uwezo, wanaweza wakawa viongozi kulingana na shule walizozisoma. Wameenda kusoma Ulaya, hawajui, wamejifunza uongozi Ulaya. Lakini je, uongozi waliojifunza Ulaya ndio uongozi kama unaostahili kwenye nchi kama ya kwetu, ambayo watoto wetu watakuwa wanaenda shule pekupeku, hawana viatu, ambako watoto wetu akivaa kaptula imepasuka anaona tu bora nimevaa. Haleluya! Kwa hiyo Mungu alikuwa amemwandaa Danieli kutokea kwenye nchi yake, lakini Danieli alikuwa na yeye ana sehemu kwenye maisha yake, mambo ambayo alitakiwa kuyafanya ili awe vile ambavyo Mungu anataka awe. Ila safari ya kwenda pale anapotakiwa kwenda haikuwa rahisi, haikuwa safari ya kawaida. Sasa hao wenzake sasa wanaanza kutafuta sababu. Tumtafute ofisini, jamaa yuko mwaminifu. Tumtafute kwenye rushwa, jamaa hachukui rushwa. Tumtafute kwenye kusema uongo, asemi uongo, anatekeleza majukumu yake vizuri. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Yaani kwamba ili tumpate huyu tutafute kwenye mambo ya Mungu, tuyatafute kwenye mambo ya ibada yake. Ukimkamata kwenye ibada umemshinda. Mimi nina taarifa Ya kwamba huwezi kumshinda mtu wa Mungu kwa kumzuia asiabudu, kwa sababu hautaweza.
Amen. Amen.
Haleluya, haijawahi kutokea. Amen, amen. Wakasema tutampata kwenye mambo ya nini? Ya Mungu wake. Tutampata kwenye mambo ya ibada zake. Tutampata kwenye mambo ya kuhubiri kwake. Kwa hiyo kuna mambo ukiyaona yanatokea leo, hayajaanza leo, hayajaanza leo, yalianza zamani. Na mfalme anayetarajia safari kumweka mtu juu ambaye anaogopa sana ni mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, Mungu Yehova mwenyewe.
Amen.
Na akiamua hakuna wa kubadilisha, hakuna wa kubadilisha. Hao wanasema tukiyatafuta kwenye mambo ya kisiasa hatutapata, tukiyatafuta kwenye mambo ya ajira ya serikali hatutayapata.
Maana hajawahi kuajiriwa.
Hajawahi, hajawahi, hana tatizo kwenye hayo mambo, hana tatizo. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Bila shaka mfalme akawajibu, nitaishi. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako ewe mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Umeona hawa watu ya kwamba sasa kuanzia leo mpaka tutakapowaambia hakuna kuabudu, hakuna kuomba dua kwa Mungu yoyote, usionekane mahala popote ukiwa naomba wewe. Tatizo ni nini? Yaani, je, una tatizo na sisi au kuna tatizo lingine? Lakini hapa wamepiga marufuku nchi, makanisa, hakuna kuabudu mpaka tutakapo. Sasa yeye mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Mstari wa 10 ni namna ambavyo mwana wa Mungu unatakiwa kutenda wakati waraka ukiwa umesainiwa. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko, kwa hiyo yale maandiko yalipokuwa yanazunguka, Danieli akawaza feki, kumbe ni kweli. Kwanza akaona andiko moja limepita halina saini, lakini kumbe lilikuwa tu njiani kwenda kusainiwa, kana kwamba limekosewa kosewa hivi, lakini ni halisi,
Kumbe la kweli.
kumbe la kweli. Baadaye Danieli anakuja kugundua, kumbe ni kweli andiko limesainiwa. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake. Noti hiyo. Na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Hapo
Kwa hiyo jamaa alipoona yale maandiko yamesainiwa, akasema sasa ninyi hamnijui. This time ndio wakati wa kuomba tena, kila mtu akiwa anajua, anaona. Tulikuwa tunasalia ndani, sasa hivi barabara. Majeshi, majeshi.
majeshi ya Bwana.
Sio akufanya siri. Akufanya siri, akajitokeza, akafungua madirisha, akasema wale ambao mlikuwa mnatafuta, msiwe mnachungulia chungulia. Kama ni picha, yani chukueni, yani picha za kutosha. Haleluya. Hii inamaanisha nini? Ya kwamba huwezi kumshtaki mtu wa Mungu ambaye amechaguliwa na Mungu kumzuia kwa sababu kwa namna ya kutumia dini huwezi, au kutumia imani yake huwezi. Danieli akaanza kuomba. Akaomba, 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 akaomba. Alichokuwa anaomba nini? Maombi yake hayawekwi hapa, Lakini bila shaka alikuwa anasema katika jina la Yesu ninaufuta huo waraka, na ufuta kwa damu ya mwanakondoo. Kwani ulifutika au kufutika? Jambo lolote lenye makusudi ya Mungu unaweza ukaomba ukaomba ukaomba, alafu lenyewe lipo tu. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna ambayo Mungu anatumia mazingira yanayotokea kwa ajili ya kujitwalia utukufu.
Amen.
Haleluya. Kwa Danieli akawa anaendelea na ibada. Haleluya. Danieli akaendelea na maombi. Haleluya. Danieli akawa anaendeleza vita yake rohoni. Kwa kumbe kuna wakati ambako kama mtu wa Mungu unatakiwa kuhama roho mwilini uhamie rohoni. Unahama mwilini kwa sababu gani? Mazingira yote ya mwilini yanaonyesha ya kwamba utashindwa, lakini mazingira ya rohoni ndiyo yanayosababisha ushindi kwenye mwili. Kwa hiyo kama mtu wa Mungu ni lazima kujua niko kwenye wakati gani, niame kutoka kwenye vita ya kimwili niende kwenye vita ya kiroho. Nikukumbushe, Danieli hakuwafuata mawaziri kwenda kuwaambia mbona mnanitendea hivi. Hakwenda kuwabembeleza, jamani, acheni kitu sio nzuri. Hakwenda kuwaambia, wala huoni mahala popote ambako alikwenda kumwambia rais ya kwamba najua jambo hili limetengenezwa kwa ajili yangu. Hamna. Kimya tu, piga naomba. Na alivyokuwa anaomba hakuwa anaomba kwa siri. Akaingia nyumbani mwake, fungua madirisha, akapiga magoti akaomba, kila mtu anamuona. Na bahati mbaya, sema hey, wale ambao wamemshtaki wako makini kuchungulia, leo anasalia wapi? Wako bize wanaangalia, wako bize wanatafuta tafuta. Baadaye wakampata. Ushahidi wa picha huu hapa. Leo alikuwa anaomba mfalme. Wanakwenda wanamwambia, basi hao watu wakakusanyika pamoja wakamwona Danieli akiomba. Yaani wao wamekuja kwa Danieli kwenye maombi yake, sio kwa sababu anataka kuomba. Wanakuja kumwona Danieli, hivi kweli anaomba? Mtu anakaa, mtu mzima anasema leo nitakuwa pamoja nao, anakuja kuangalia ni wao wanaomba. Kwa kumbe kuna mambo ambayo yanatokea hayajaanza leo, yalikuwepo. Yaani ukimwona shetani amefanya jambo, amen, kabla haujabishana naye angalia, kwani hajawahi kufanya tena? Kwa nini? Kwa sababu mbinu alishazitumia zote na mbinu zake zote zimeandikwa kwenye Biblia.
Amen.
Eti wakakusanyika, waza viongozi wa serikali, eti
Wamekusanyika.
viongozi wa serikali wamekusanyika kwa Danieli, eti kwenda kuangalia hivi ni kweli anaomba, na kupiga picha wapate ushahidi ya kwamba jamaa alikuwa kabisa anaomba, leo alikuwa anaomba pamoja na katazo.
Wamefanya marekebisho ya katiba kwa dharura kwa ajili ya Danieli.
Kwa hiyo ukimwangalia shetani wa sasa, kwa mtu ambaye unamjua Mungu, unakaa unacheka tu, yaani huwezi kuumia, unasubiria tu wakati. Kwa nini? Kwa sababu aliyeinuliwa na Mungu ameinuliwa tu, hata kama dunia yote itasimama kumpinga, bado atainuka, atakwenda juu. Haleluya! Hii inathibitika wakati wa Danieli, imethibitika vizuri kabisa. Tena anasema basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakina nani? Mawaziri, maamiri, madiwani, maliwali, yani wote wamekusanyika kuja kumwangalia Danieli. Wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusii mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu Awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme atatupwa katika tundu la simba. Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wale waliohamishwa wa Yuda. Ndio maana nilisema kwamba Danieli alikuwa mtumwa, amehamishwa kutoka Yuda. Hakujali wewe e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Kwa hiyo kumbe, kila marufuku inayowekwa huwa kuna jambo inalolenga, ya kwamba mtu asiende juu, ya kwamba usiinuke kama mwana wa Mungu, ya kwamba kuna mtu mmoja anatakiwa sasa kubarikiwa. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unafanya vitu kwa dharura kwa ajili ya kukuzuia, kwa sababu anajua wakikuzuia usiombe hautakwenda kule unakotakiwa kwenda. Wakikuzuia usiombe hautafanikiwa kwenda kule ambako Mungu anataka uende. Kwa hiyo ulimwengu umetaharuki, yanatokea mambo unaona kana kwamba haya mambo ni ya kawaida, lakini kumbe sio ya kawaida. Yametengenezwa specifically purposely kwa ajili ya kukuzuia usipande, usiende kule unakotakiwa kwenda. Kwa hiyo mtu mwenye akili za rohoni anajua hili limetengenezwa ili mimi niongeze maombi, sio kuacha, sio kuacha. Haleluya! Hili limetengenezwa ili tujifunze namna bora ya kuomba, namna bora ya kumtafuta Mungu, namna bora ya kupiga magoti na kuomba mara tatu kwa siku. Kama ulikuwa unaomba mara moja, uombe mara mbili. Kama ulikuwa unaomba mara mbili, uombe mara nne. Kama ulikuwa unaomba mara nne, uombe hata mara nane. Ikiwezekana funga, omba. Kwa nini? Kwa sababu kila ugumu unaouona unatokea kwenye maisha yako ambao una sura yoyote ya kukuzuia usiombe, ujue sio tu kukuzuia usiombe, unakuzuia usiende kwenye hatima yako ulikokusudiwa. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu namna hii haitoki isipokuwa kwa kuomba, kwa kufunga na kuomba. Na shetani anajua hilo, ya kwamba ukiwazuia Wakristo wasiombe, basi uovu duniani utaenea kwa urahisi, mambo yao yatafanikiwa, waganga wao watafanya uchawi kama wanavyotaka. Lakini safari hii, sema hakuna kuruhusu wachawi na waganga wafanye kazi zao za uchawi kwa amani. Haleluya! Kule ambako tumepelekwa, kule utumwani tulikopelekwa, huko huko tunapiga magoti. Mimi nikwambie jambo. Haleluya.
Amen.
Shetani hangaiki na mtu yeyote asiyekuwa na kitu. Unielewe? Yaani shetani hangaiki na mtu asiyekuwa na kitu. Mawaziri wengine wote na maamiri wako huru. Hakuna mtu anayewafuatilia nyumbani, waidha wanaabudu au hawaabudu. Kwa nini? Hawana kitu, watupu, wanategemea feva ya mfalme ili waweze kufanya mambo yao. Lakini yule ambaye feva ya Mungu iko juu yake, ndiye shetani anamkimbiza, ndiye shetani anamfuata, ndiye shetani anajaribu kuzuia asiende, lakini shetani hajawahi kufanikiwa kwenye jambo hilo. Haleluya. Niendelee nimalizie kusoma. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akijitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia, E mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi, lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli. Hapa sasa lazima askari waliingilia kati. Amen. Sifikiri kama mawaziri walienda kumkamata, si ndio eh? Kwa wakaja maaskari, kamata Danieli, wakachukua Danieli, wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Kumbe hata wale wanaoshindana na wewe wanajua Ya kwamba Mungu unayemtumikia ana nguvu, anaweza akakuokoa, anaweza akakuponya, lakini kwa sababu wakati wao wa kuliwa na simba umefika, wanafanya mioyo yao kuwa migumu. Haleluya. Wanaendeleza mambo yao ili kwamba hasira ya Mungu ijae. Wakati utakapokuwa umetoka, wao wataangamia bila huruma yoyote. Angalia kilichotokea. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno. Hebu kama ni Biblia yako ya karatasi, pigia mstari pale, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kwa hiyo wao wakajua ya kwamba kwa kile tulichokifanya, kwanza kumweka Danieli kwenye tundu la simba, hataweza tena kujua Yerusalemu iko wapi, hataweza kupiga magoti. By the way, atakuwa ameliwa na simba. Lakini mimi nina tangazo ya kwamba kuna watu hawaliki. Haleluya. Hebu sema, mimi sitafuniki, mimi siliki. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao Mungu alivyowatengeneza na kwa kile ambacho wamekibeba, ukijaribu kuwameza unamezwa wewe mwenyewe. Ukijaribu kuwatupa kwenye tundu la simba, malaika wote wanahama mbinguni, wanakuja kukaa naye kwenye tundu la simba. Haleluya. Kwa hiyo huwezi kushindana nao. Hebu sema, hawezi mtu kushindana na mimi, kwa maana mimi nina kusudi la Mungu. Amen. Kwa hiyo kwa habari ya Danieli, eti wakaleta jiwe wakaliweka, likagongwa na muhuri ya kwamba kwa habari ya Danieli imekwisha. Haleluya. Lakini haikuwa kweli, kwa sababu haiishi mpaka Mungu aseme imeisha. Sio mwanadamu anayemaliza ishu ambayo, thank you Lord. Hakuna mwanadamu yoyote anaweza akamaliza ishu ambayo imeanzishwa na Mungu. Hakuna, hakuna, hakuna mwanadamu. Nakwambia kabisa, jambo lolote ambalo Mungu amelianzisha kwenye maisha yako, hakuna mwanadamu anaweza akalimaliza. Hakuna mwanadamu wa kupiga muhuri kusema ya kwamba wewe sasa umeisha kwa sababu amefanya mambo yake. Hakuna namna hiyo, hakuna jambo hilo. Kwa hiyo kama kuna mmoja ambaye unapita kwenye migogoro, umepita kwenye tundu la simba, mimi nimetumwa na Roho Mtakatifu nikwambie ya kwamba mwisho wa jambo hilo unakuja, na unakuja upesi. Kila mtu atatoka na tutapiga tena kelele za shangwe kwa jina la Yesu. Na hiyo wakaleta mihuri wakagonga. Kwa hiyo kama kulikuwa na watu wa kukata tamaa, familia ya Danieli kama walikuwepo, wanajua ndugu yetu keshaliwa na simba, hatutamuona tena Danieli. Maana ni rahisi ndugu yenu afe alafu muende mkamzike. This time hakuna mazishi, ameliwa na simba. Na mfalme anajua nililolifanya ni baya, ila sina namna. Kwa kuna watu ambao wanafanya ubaya lakini wanajua wanayoyafanya ni mabaya. Haleluya. Kuna document ambazo watu wanasaini kwa sababu wanatumika tu na mawaziri na maamiri. Kwa mtu kasaini kabisa, lakini anajua hili ni baya, huu ni uovu. Anaizuia haki yako, lakini huko anajua yani kwa kweli, yani huyu nimezuia haki yake kwa sababu niliambiwa na fulani. Mungu huwa hanyamazi. Mahala popote ambako pana kusudi la Mungu, hata kama ukilizika kwenye kaburi, hilo kaburi litapasuka, hilo kusudi litatoka. Mtu wa Mungu ambaye ana kusudi la Mungu ndani yake, ukimzika chini kabisa ardhini, utaona anaota kama mti. Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho tunaita kuzika, kile ambacho tunaita kuzika, Mungu anaweza akakibadilisha ikawa kupanda. Kwa sababu kuzika ni kufukia na kupanda ni kufukia, na vyote vinafukiwa kwenye ardhi. Haleluya. Tofauti ya kuzika na kupanda ni kwamba kile kilichopandwa huwa kinaota, Kile kilichozikwa huwa kinaoza, kinapotea. Sasa Mungu akiwa ameweka kusudi ndani ya mtu, ukimchukua yule mtu ukamzika ardhini, inakuwa kana kwamba umempanda ili aote. Ni bora ungemwacha. Yaani kama shetani angekuwa na akili, haleluya, angekuacha. Kwa nini? Kwa sababu akikuacha si hautaoza, hautaota.
Hautaomba mara tatu.
Utaomba mara tatu, akikuacha tu. Yaani kila kitu kiko sawa tu, ukienda kwenye biashara zako ukafanya biashara imeisha, ukarudi nyumbani, kila kitu kiko sawa, utaomba. Kwa hiyo kwa kawaida tu mtu yeyote ambaye una kusudi la maisha, aidha unalijua au hulijui. Ndio maana maandiko yanasema sisi tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana hujui kusudi lako, hujui maisha yako kesho yatakuwaje. Kwa hiyo unaenda unajiona tu unatoka hatua moja unaenda hatua nyingine, hatua inayofuata unapata kaugumu fulani, unakaa unamlilia Mungu, unavuka, unaenda hatua nyingine, unapata kaugumu, unamlilia Mungu, unavuka, unaenda hatua nyingine. Alafu unawaza, jamani, maisha yangu haya yamejaa tabu, yamejaa shida. Sio tabu na shida, zile tabu na shida zimewekwa na Mungu kwa ajili ya kukunoa, kwa ajili ya kukutengeneza ili uwe yule ambaye Mungu anataka uwe. Haleluya.
Amen.
Somo langu la leo ni kuufuta waraka wa uovu. Kwa Danieli alipopata tu taarifa ya kwamba waraka huo upo, yeye akaanza kuomba. Kwa tunaona kumbe unapopata taarifa fulani, nguvu ya Mkristo iko kwenye kuomba. Ukifika mahali kama Mkristo ukiacha kuomba, ujue umeisha, umeisha kabisa. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia, Danieli, e Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Ilikuwa surprise kubwa mfalme kusikia sauti ya Danieli. Kwa nini? Kwa sababu walishapiga muhuri, wakasema kwa habari ya Danieli imeisha, lisibadilike jambo lolote. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote alikuwa anatarajia kuisikia tena sauti ya Danieli. Naomba unoti jambo hilo, ya kwamba kwa habari ya Danieli walishagonga mihuri, wameweka na jiwe, alishaliwa na simba, ameisha. Lakini mbele za Mungu Danieli haishi kirahisi. Hebu sema, mimi siwezi kuisha kirahisi, kwa sababu ninao wito, nimebeba kusudi la Mungu juu ya maisha yangu. Kwa hiyo wenyewe wanajua kwa habari ya Danieli imeisha. Mfalme lakini bado ana wasiwasi, kama hajaisha itakuwaje? Anakosa usingizi, halali, anawaza hivi, kwa mfano tu, simba wasipomla Danieli itakuwaje? Anakosa usingizi, anawaza hivi, hizi taratibu nilizozianzisha zikifeili itakuwaje? Anakosa usingizi. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yeyote aliyekusudia uovu juu yangu, juu ya kanisa, juu ya nyumba ya Mungu, akose usingizi, akose hamu ya chakula, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, asimame yeye mwenyewe aufute ule waraka aliyouandika kwa jina la Yesu.
Yeyote aliyekusudia juu yangu,
Amen.
Amen.
Kwa hiyo akakosa usingizi. Kwa kumbe hatua ya kwanza ya Mungu kutaka kufuta waraka na kumuinua mtu, anawakosesha watu fulani usingizi.
Haleluya. Biblia inasema waovu hukimbia wasipofuatwa na mtu. Kama wanakimbia tu, hata kama ni mchana, unafikiri usiku wanalala? Haleluya. Haleluya. Leo nataka tuombe. Unaomba nini? Mimi ninaomba Mungu, yeyote ambaye amesimama kinyume chako, yeyote anayesimama kinyume cha kanisa, yeyote ambaye anatafuta sababu ya Mungu kutokuabudiwa katika nchi ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, akose usingizi na Mungu ashughulike naye kwa jina la Yesu. Ndipo Danieli akamwambia mfalme, ee mfalme uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako e mfalme sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote. Hebu soma, sema tena, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Kwa hiyo kumbe kilichomsaidia Danieli sio ile haki aliyokuwa nayo, ni ile tumaini lake kwa Mungu mpaka dakika ya mwisho, ya kwamba waraka umetoka. Danieli akawaza, hawezi kunitupa kwenye tundu la simba kwa sababu naomba. Baadaye wamekuja askari, kumbe iko serious, kamata. Akawaza mfalme atanihurumia aseme wasinitupe. Ghafla wakamtupa. Jamaa akawaza, sasa hivi niko mimi na simba tu hapa, tumaini pekee lililobaki ni Mungu. Nisipoongeza tumaini kwa Mungu nimeliwa. Kwa kumbe kuna mahala ambako unafika unaona kabisa ya kwamba hii issue inakwenda kuwa serious, mpaka unaanza kujiuliza, je, ikiwa ni kweli, je, nikitua chini kule simba watanifanyaje? Mimi nataka nikwambie, Mungu hawezi kuacha mtu aliyemtumaini aangamie. Amen. Jambo hilo ulikumbuke siku zote, hata kama mambo hayaendi vile ulivyowaza, hata kama mambo hayaendi vile ulivyotarajia, hata kama unayaona mambo yanaenda vibaya sana, nyakati zinakuja, kila jambo lina swing. Wala ambao walikushtaki adhabu yao inakuja. Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao moja, na watoto wao mbili, na wake zao tatu, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Basi Danieli huyo, zingatia, basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi. Haleluya! Kwa hiyo unaanza kugundua kuna vitu hapa lazima uviangalie. Cha kwanza, waliowaza ya kwamba wamwangamize Danieli hawakuangamia peke yao. Kwa hiyo kumbe kuna mtu leo anaweza akawa anakufanyia uovu, kumbe anajitengenezea mwenyewe uovu yeye na watoto wake na mke wake. Unajiuliza, Mungu, huyu mke na watoto wamekosa nini? Wamekosa kwa sababu mzee alikuwa anahangaikia apate madaraka, abaki kwenye uwaziri, akamuudhi mtu wa Mungu. Na alivyokuwa anaendelea kumuudhi, mapato aliyokuwa anayapata na ninyi mnakula.
Pengine shule mlizosoma mmesoma kwa sababu ya dhuluma, ya kuwadhulumu watu wanyonge. Kwa hiyo Mungu anapoondoa, anaondoa baba, anaondoa watoto, anaondoa na mama, kizazi kizima. Jambo hili lilishawahi kutokea wakati wa Musa. Watu wamesimama wanasema, Musa sijui nini, wewe Mungu amekutuma wewe peke yako. Musa akawaambia, kama mkifa kifo cha kawaida, mimi sikuitwa na Mungu. Ardhi ikafunguka, wakaingia wao. Wakati ule aliingia aliyekosa, anayehusika na kosa, mume wa mwenye kosa, watoto wa mwenye kosa, mbwa wa mwenye kosa, nyau wa mwenye kosa, ng'ombe wa mwenye kosa, mpaka na sufuria ya mwenye kosa ilifunikwa na ardhi. Kwa nini? Mungu ana tabia ya kuondoa uovu katika nchi. Haleluya. Kwa kama kuna mtu yeyote ambaye anashindana na mtu wa Mungu akawaza ya kwamba atashinda, ajiandae. Na ni bora basi kama mke wake nyumbani angemshauri kama vile mke wa Herode alipomwambia mume wake, huyo mtu usimtendee ubaya, kwa sababu nimeteswa mengi katika ndoto kwa habari zake. Herode amekaa kwenye kiti anataka kumhukumu Yesu. Mungu akawaza, huyu mwanamke hana tatizo, ngoja nimpelekee ndoto amwambie mumewe. Mwanamke akatuma ujumbe, anamwambia mfalme Herode ya kwamba bwana, huyo mtu usimtende mabaya. Kwa nini? Nimeteswa mengi kwenye ndoto kwa ajili yake. Haleluya. Nimeteswa mengi kwenye ndoto. Hebu tuende kwenye kitabu cha Esther wakati ninakaribia kumaliza. Soma tu kitabu cha Esther alafu namalizia. Kitabu cha Esther. Umefika pale nisikie amen. Sura ya 4. Basi Mordekai, mstari wa kwanza. Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwako msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Kwa kumbe kuna waraka ulitoka, huu waraka umeenda kwa Wayahudi tu, sio kwa kila mtu. Ndio maana mwanzoni nilikwambia shetani hazuii kila mtu. Kwa hiyo inawezekana mwingine hapa analia, mwingine hapa anaendelea na maisha yake tu. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu waraka ule unawalenga watu fulani tu. Haleluya. Na hauwezi ukatoka kwenda kujificha kwenye nyumba za wenyeji, kwa sababu waraka unakuhusu, wanakufuata kila mahali unapokwenda. Basi wajakazi wake Esther na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia wakampasha habari, naye malkia akahuzunika mno. Akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumuondolea gunia lake, walakini yeye asikubali. Au akatokea watu sasa wanamfariji, kila kitu kitakuwa sawa, acha kulia, tulieni tu, kama vile watu wanapotuambia tulieni tu, haya mambo yataisha. Yaani msiabudu, mkae tu, au sasa mwanze kwenda kwenye kuabudu kanisa la Katoliki mpaka mambo yatakapoisha. Si yataisha tu, tulieni tu. Akasema sikubali mtu kuniondolea gunia. Sikubali mtu aniondolee gunia, yani nitaendelea tu kulia, yani na nimelivaa. Kila mtu ajue ya kwamba naumia mimi. Kila mtu ajue naumia. Kila mtu ajue ya kwamba watu wanaumia kila sehemu, kuna watu ambao wanaumia, na mimi siwezi kwenda popote tu. Kisha Esther akamwita Hathaki, msimamizi wa nyumba mojawapo wa mfalme, aliyemwagiza amhudumu Esther.
Akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo hayo na maana yake ni nini. Basi yule Hathaki akatoka nje akamwendea Mordekai kwenye uwanda wa mji uliopo mbele ya mlango wa mfalme. Ya kwamba hata watu wengine wenye haki wanashangaa, tatizo ni nini? Mbona hatuoni tatizo? Kuna tatizo gani? Tuambieni tuelewe, yani kuna tatizo gani? Kuna tatizo gani? Tatizo ni nini? Yani kwa nini sasa? Yani ukiwaona unawapiga, tatizo ni nini? Naye Mordekai akamweleza yote yaliyompata na hesabu ya fedha Haman aliyoahidi kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Ya kwamba kuna mtu kabisa yani anatoa na hela nyingi, ana finance uovu ili mtu wa Mungu aangamie. Hatutaangamia kwa jina la Yesu. Hataangamia mtu hata mmoja kwa jina la Yesu. Hataangamia mtu kwa uovu wenu kwa jina la Yesu. Hataangamia. Utatumia hela zako mpaka utafilisika, lakini sisi tupo. Yaani huwezi kulimaliza kanisa la Mungu kwa kutumia hela. Hela zitaisha, baadaye wewe utaisha, baadaye familia yako itaisha, baadaye watoto wako wataisha, baadaye mkeo ataisha, lakini kanisa la Mungu litabaki. Biblia inasema Danieli akafanikiwa, sio kwenye ufalme mmoja. Yaani wamekuja wafalme wakatoka wakaenda, wakaja wakaenda, wakaja wakaenda, amekuwepo. Uliza Dario yupo, uliza Nebukadneza yupo, uliza nani, wote wafalme wote wamemkuta Danieli wakamwacha. Hii inamaanisha nini? Hauwezi kuua mtu wa Mungu mwenye kusudi la Mungu ndani yake. Hauwezi ukaua kanisa la Mungu. Siongelei kanisa lolote, ninaongelea kanisa la Mungu kwa sababu makanisa yapo mengi na mengine hayana tatizo na shetani. Narudia, makanisa yako mengi na mengine hayana tatizo na shetani. Kwa shetani anatafuta kanisa ambalo ni Mungu, roho bora iko ndani yake. Napenda kitabu cha Matendo ya Mitume. Why ninakipenda? Kwa sababu wakati mitume walipokuwa wanateswa, ndio kanisa lilianza kuongezeka kwa bidii. Kwa nini? Walipigwa. Waliposambaa, kila alikosambalia mmoja akaenda kuhubiri kule, injili ikaenea, ndio tukaipata leo. Na inaonyesha ya kwamba hawa watu walikuwa watu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kile walichokileta kipo mpaka leo kinaishi. Nyaraka za Petro ziko hai mpaka leo. Nyaraka za Paulo ziko hai mpaka leo. Injili iko hai mpaka leo. Kwa nini? Kwa sababu hawa jamaa wamekuwa Yerusalemu pale, wamejazwa roho, wanafurahi, wanashangilia, kila kitu kiko sawa. Mungu akawaza, hawa nisipowaachia wateswe, injili haiendi nje ya hapa. Ikabidi Mungu aachilie, wakaanza kuteswa. Lakini unapokuwa unamtesa mtu wa Mungu, ndio unavomaanisha ya kwamba aongezeke, ndivyo na maana ya kwamba akue. Kwa kama kuna mtu yeyote alikuwa hana hii taarifa na ajui, mimi niiweke tu wazi ya kwamba unapolitesa kanisa unasababisha likue. Haleluya! Unapomtesa mtu wa Mungu yani unaponitesa unanisababisha mimi nikue. Kuna vipindi ambavyo mtu wa Mungu unakuwa stagnancy, unakuwa hauna ukuaji, umetuama, hauongezeki. Mungu akitaka uongezeke anasababisha kakitu, sababisha kakitu. Haleluya. Pia akampa nakili ya andiko la mbiu ya kuangamiza iliyotangazwa Shushani, ili amwonyeshe Esta na kumweleza tena, amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kuwaombea watu wake. Basi Hathaki akaja akamwambia Esta maneno ya Mordekai. Ndipo Esta akasema Hathaki akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanaume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani, wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme Atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Yaani ya kwamba hata yule mwenye uwezo wa kuokoa naye amefungiwa, ya kwamba hawezi kuokoa. Malkia anaishi kwenye ufalme lakini hajui yanayoendelea kwenye ufalme. Kwa nini? Kwa sababu shetani akitaka kufanya jambo anafunga vimianya ambavyo ungesaidiwa. Anafunga kila njia ambayo anawaza msaada unaweza ukatokea hapa. Lakini mimi nina neno pia kwa ajili ya mifumo hiyo ya kishetani. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapo watokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Ya kwamba hata wale waliotakiwa kutoa haki, hata wale ambao walitakiwa kukusaidia, wanaweza wakaonekana hawako tayari kukusaidia. Lakini Biblia inanionyesha kwa hakika kabisa ya kwamba Mungu hatumii njia moja kufungua. Mungu hatumii njia moja kusaidia watu. Mungu ana njia mbalimbali. Ndio maana Mordekai anamwambia, wewe usipotusaidia wakati huu, ingawa unayo nafasi ya kutusaidia, Mungu atatusaidia kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia. Ya kwamba kumbe kwenye tatizo lolote la mtu wa Mungu huwa kuna watu ambao wanainuka na wengine wanashuka. Haleluya. Kuna ambao Mungu anawainua kusaidia, lakini wale waliopo waliotakiwa kusaidia, waliotakiwa kutoa haki, wasipoitoa hiyo haki, wanashuka chini, wanaangamia. Na bahati mbaya, sema hawaangamii peke yao. Mordekai anasema unaangamia wewe na nyumba ya baba yako yote, unaangamia wewe na mkeo na watoto na ndugu zako. Bali kanisa na watu wa Mungu wanabaki imara. Kwa nini? Kwa sababu usipowasaidia, Mungu anainua msaada kutoka sehemu nyingine.
Amen.
Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyowaambia. Hebu noti jambo hapa. Esther hakuwaambia eti mkamwombe Mungu ili afungue mlango. Esther anasema mwende mkaniombee mimi kwa sababu ninaweza kuingia kwa mfalme. Kwa hiyo kumbe kuna mahala ambako mkifika hata kujiombea unaacha. Jeshi wa jeshi.
Majeshi ya Bwana.
Kuna mahali ukifika mnaanza kuangalia ni nani atakayetuvusha, tunamwombea huyo.
Amen.
Kwa sababu kuna watu ambao ndio Mungu amewaweka, na wakijitambua, ukijitambua hautaogopa hatari zilizoko mbele. Esther anasema mniombee tu, mimi ninaenda kwa mfalme kinyume cha sheria, ninamfuata adui kinyume cha sheria, nikiangamia na niangamie, lakini kama nikipata kibali tunaenda. Haleluya. Lakini kwa sababu jambo hili linatoka kwa Mungu, nina uhakika wa kuangamia hayupo. Amen. Haleluya. Wa kuangamia hayupo. Kwa nini? Kwa sababu kuna kusudi la Mungu liko pale mbele. Hebu simama pale ulipo, nataka tuombe.